Mdogo wangu. Mi kwa kumshauri naweza nikamwambia, unajua mahusiano sio kukurupuka. Na huwezi kumjua mtu kabla hujaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza tu kumwambia mtu ingia kwenye mahusiano, lakini vile unapokuwa kwenye mahusiano, yani weka akili yako. Weka akili yako kana kwamba lolote linaweza kufanyaje kutokea. Na uwe tayari kwa hilo. Na unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, lazima uwe na yani tabia fulani ya kufuatilia kumsoma mtu ambao uko naye kwa wakati huo. Nimewahi. Kilichoniumiza zaidi ni pale ambapo wewe mwanaume nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini kumbe mwenzangu alikuwa na mahusiano na mtu mwingine tofauti, yani mwanamke mwingine ambaye mimi sikuwa nafahamu kinachoendelea. Kwa hiyo ikafika wakati nafikiri labda katika wameshagunduana wenyewe kwamba na mimi nipo kwenye mahusiano, yani mwanamke mwingine kagundua kwamba yule mwanaume wangu yupo na mimi. Nafikiri aliforce kunifahamu mimi na alimforce kufanya yule mwanaume kunipigia simu na kuniambia kwamba niachane naye, yupo kwenye mahusiano mengine. Hicho ndo kitu kilichonifanya mimi nikatoa machozi. Kutamkiwa ghafla.
Kwamba tuachane.
Akikifanya.
Anakutazama sasa.
Yaani akinisaliti, kwa maana kwamba nikigundua katembea na mwanamke mwingine. Sio kugundua kwa mfano simu, sio nimeona message, sio nini. Yaani nikamfumania. Hicho ndo kitu ambacho hata afanyeje siwezi kumsamehe wala siwezi kuwa naye tena. Endelee kukifanya. Kitu kama kunipenda, kunijali, yani hivyo vitu ndo huwa anaonyesha mara nyingi, ndo kitu ambacho natamani kiendelee siku zote. Zai. Binafsi kwenye kichwa changu mimi huwa sidili sana na wanawake. Yaani pale ninapogundua kwamba mwanaume wangu ana mwanamke mwingine, huwa sidili na mwanamke. Huwa nadili na mwanaume wangu mimi. Yaani yule mimi naweza kupishana naye sehemu yoyote na nisimuulize kitu chochote.
Ulishawahi
Ninachokifanya nitafuatilia kwa mume wangu nini kinaendelea, alafu naweza kuchukua maamuzi mengine. Lakini mwanamke mwenzangu siwezi kumfuata kwa sababu mwanaume ndo kachukua maamuzi ya kumfuata na kwenda kumtongoza, kwa maana kwamba kanidharau mimi. Sasa siwezi kumfuata mdada mwenzangu tukabishana. Nafahamu lipo, lakini sasa mimi siwezi kutilia kwamba eti na mwanaume wangu alitongozwa kwa sababu wadada sasa hivi wanatongoza. Yeye alikubali vipi wakati anajua ana mke nyumbani? Mimi nina vingi vya kumwambia. Kimoja yani kikubwa, kama anavyonipenda sasa na kunijali, aendelee hivyo hivyo. Yaani tunavyopendana tuendelee hivyo hivyo mpaka mwisho. Hapana, sijawahi. Nakumbuka sijawahi. Hapana, kwa marafiki zangu haijawahi kutokea.
Okay, ni swali gani ambalo ulitamani nikuulize linalohusiana na mahusiano afu sijakuuliza afu litamani ulijibu?
Hamna wala.
Kumbuka.
Yani sijafikiria chochote kichwani mwangu kwamba kuna swali nimetamani uniulize lakini hujaliuliza. Mtu mmoja tu. Kwani nisipomuokoa mtu yoyote kati yao namuokoa mama tu.
Na sio mume kama ulivyosema kwamba unampenda sana mume wako.
Unajua kila kitu kina nafasi yake. Sasa
Manake mama ana nafasi zaidi kuliko mume wako.
nafasi kubwa kuliko mume.
Angalia usivunje ndoa.
Hapana. Kila kitu kina nafasi yake.
Imetokea mume wako sasa unataka umsindikize na nyimbo. Ni nyimbo gani ambayo ungemchagulia special kwa ajili ya mume?
Popote atakapoisikia. Maana napenda nyimbo nyingi sana.
Moja tu.
Nyimbo ya Mario for You. Usisahau kusubscribe.